Fredwa amekuja kazini, mimi nilikuwa nafanya naye kipindi kimoja. Mimi nafanya sports, nilikuwa nafanya kipindi vile vile PB. Morning pale asubuhi daybreak, kwamba mimi mtu ambaye nawasiliana naye katika vile vitu vyangu vya asubuhi ninavyovituma pale kwenye redio, nilikuwa nafanya naye pia Fredwa. Lakini Fredwa vile vile mbali na kufanya naye kazi, ni rafiki yangu wa karibu sana, ambapo katika urafiki wetu sisi kuna time nyingine tunasaidiana vitu vingi. Mimi nimekwenda pale kazi nilikuwa sijui, watu wamenitengeneza, lakini sio kama sijui kabisa. Unaweza kuwa seremala lakini ukawa kushika msumeno unaweza, lakini kuna mtu kama Shaffih Dauda, kuna mtu kama vile Bugi Master, kuna mtu kama bosi wetu mwenyewe Ruge Mutahaba, wanakushape shape watu, mtu unakuwa uko vizuri. Lakini kingine vile vile mtu kama PJ, ukipata bahati ya kukaa naye, mtu kama vile Fredwa anakuongezea vitu fulani chachu. Ina maana katika vitu ambavyo nilikuwa navifanya mchango wake Fredwa umo. Masudi Kipanya ambaye yeye ndio alikuwa aona wa bosi wetu kipindi cha PB pale, Barbara Hassani, unamkuta kwa Philip Miava, kuna Jim Jam producer. Unajua watu wanashindwa kwa redio, wanaona redio mtu anaongea labda ndio star. Hamna star producer. Kipindi kama kina producer mzuri, presenter na lolote. Sasa mimi producer presenter, alafu Boni Dari, yani mtoto wa town ile kindakindaki. Sasa nimekutana na maproducer washikaji zangu, mapresenter washikaji zangu, na ndo mpaka mimi sasa hivi unavyoona Mbwiga sasa hivi niko Times FM. Yaani star kwanza pale ukiwa star huwezi ukawa star ukang'ania pale Clouds. Clouds wenyewe nakwambia lile ni daraja. Using'ang'anie kukaa hapa. Wewe kwanza hapo unaondoka, anakuja mtu mwingine. Anything happen, unaweza tukakuita tena. Yaani kwanza Clouds, yani kwamba lile ni daraja. Na ndio maana kuna somebody kama vile PJ kaondoka, karudi, Masudi kaondoka, karudi. Tambwiga anaweza kuondoka, anaweza karudi.